Mwigizaji lakini pia mwandishi na mwanamuziki wa hip hop ambaye anajulikana kama Tyrese Gibson alionekana katika movie mbalimbali kama vile Fast Furious, Transformer, Death Race, Four Brothers na nyingine kibao. Lakini pia ni mwanamuziki ambaye amehusika katika ngoma kadhaa kama vile Nobody Else ya mwaka 1998, Don't You Think Ever Love Me ya mwaka 2023, lakini pia What I'm Gonna Do ya mwaka 2001 na ya nne ni Love Transaction ya mwaka 2023. Jumatatu ya tarehe 9 Septemba alikamatwa jimbo la Georgia kwa kosa la kutokutoa hela ya matumizi kwa ajili ya mtoto wake ambaye anajulikana kama Soraya Tyrese Gibson, aliyempata kwa ex-wife wake ambaye anajulikana kama Samantha Lee aliyeachana naye 2020, ambapo ni mara ya pili kupata talaka baada ya kupata talaka kutoka kwa Norman Mitchell 2009. Ex-wife wake ambaye amepewa ushindi katika mahakama ya Georgia na kusababisha bwana Tyrese Gibson kuangua kilio baada ya kupigwa faini ya dola 73,000 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 198,821,993, lakini pia pamoja na dola 10,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 27,235,889 ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya mtoto wake wa kike. Tyrese Gibson pamoja na uwamba wake wote ambao tulikuwa tukimuona nao katika movie zake amedondosha chozi kwa sababu ya mashtaka ya kutokupeleka pesa ya matumizi kwa familia yake, yaani mkewe ambaye ameachana naye, lakini pia na mtoto wake. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wanachama wa UWABATA wa Tyrese Gibson ni wanachama ambao sio wa mchezo, yaani amejisajili kwa wino wa damu. Huyu mchezi bwana alikuwa anakataa kutoa pesa ya matumizi kwa ex wife wake ambaye wameachana 2020, ambao ex wake huyu aliachana na bwana Norman Mitchell 2009, yaani talaka ya Tyrese Gibson ni talaka yake ya pili baada ya kuachana na Norman Mitchell 2009. So kutokana na kile ambacho kilitokea kati ya Tyrese Gibson pamoja na mke wake walipoachana, ilisababisha chuki kubwa ama ugomvi wa maana, yaani alimchukia mke wake kiasi cha kwamba alikuwa hatumi pesa ya matumizi ya kwake yeye, mke wake pamoja na mtoto wake ambaye anajulikana kama Soraya Tyrese Gibson. So kutokana na mchizi kushindwa kesi na mkewe pale mahakama ya Georgia, alipigwa faini ya dola 73,000 ambayo ni sawasawa na pesa nyingi sana za Kitanzania, lakini pia alipigwa dola 10,000 ambayo hiyo ni sawa sana pesa ambayo angempelekea mtoto wake kama pesa ya matumizi. Mimi nataka nisikie kitu kutoka kwa wanangu wanachama wa UWABATA, yaani Umoja wa Wanaume Bahili Tanzania. Ni kitu gani ambacho ungemshauri bwana Tyrese Gibson au wewe mwenyewe ungeweza kufanya kama yangekukuta ambayo yamemkuta Tyrese Gibson? Mimi niko hapa nasoma comment mwanangu, wewe niandikie hapa kupitia uwanja wa comment, then tutajua kitu gani ambacho bwana Tyrese Gibson angeweza kufanya. Mimi naitwa Bonge la Dude G21 TZ.